Sasa kwenye ACT Wazalendo, ukisoma ukurasa ule wa 21 mpaka 22, wametoa ahadi nyingi na nzuri nzuri. Kwa mfano kuna wamesema elimu ya VETA itatolewa bure kabisa bila malipo, ukurasa wa 21, lakini wanasema vyuo vya ufundi mchundo and technical schools na zenyewe gharama zote itakuwa ni chini ya serikali. Watafuta mikopo yote ya nyuma vyuo vikuu, sawa eh? Wataifuta kabisa. Na cha msingi zaidi walichokiahidi ni kwamba watatoa elimu bure ya chuo kikuu.
Bure.
Sasa katika tathmini, kwa sababu kimsingi nadhani ulitudai tufanye tathmini, nilijaribu kuangalia gharama ambazo wameahidi watazitumia katika kutekeleza huu mradi wa kutoa elimu bure, na ukisoma ukurasa kile kipengele cha 5 cha ilani yao, ukurasa wa 130, ukurasa wa 44, wanaonyesha kwamba bajeti nzima hii hapa ya miaka mitano itakuwa ni trilioni 130. Sasa trilioni 130, kwanza sidhani kama wamejenga kwenye msingi wa tulipofikia sasa, kwa sababu tulipofika sasa ni tunatumia, yani trilioni 130 ukizigawa kwa miaka mitano ni kama trilioni 26 kila mwaka, sawa? Sasa sisi tumeshavuka kwenye bajeti yetu, tumeshavuka trilioni 30. Kwa hiyo ina maana kwanza katika tu mtazamo mpana wa bajeti, yani unaturudisha nyuma. Bajeti inatakiwa iwe na matamanio, hata kama hauifikii, lakini matamanio yanatakiwa yawe ya juu.
Yawepo.
Kwa hiyo hilo hapa la kwanza, lakini la pili, nimeangalia namna gani watagharamia hiyo elimu. Wanasema kwamba watakusanya bilioni kama 470 kila mwaka kwa kupitia Skills Development Levy, yani tozo ya kukuza ujuzi, sawa eh? Skills Development Levy. Sasa ukiangalia hiyo bilioni 470 ukipiga hesabu kwa miaka mitano, maana hii ni kwa mwaka, ni kama trilioni 2.35, sawa eh? Lakini nimeenda kwenye uhalisia kwa kuangalia labda pengine serikali imegharamia vipi elimu. Elimu ya juu tu, mikopo ya elimu ya juu tu inaonyesha kwamba serikali inalipa yani inagharamia trilioni 2.2. Kwa hiyo ina maana hiyo tayari ambayo wao wanadhani, yani ACT wanadhani kwamba itaweza kugharamia elimu, imetosha kwenye elimu ya juu tu. Bado elimu ya shule ya msingi na sekondari ambayo inatolewa bure, na tunaambiwa kila mwezi ni bilioni 23, na ukipiga mara miaka mitano inakuja kama trilioni 1.38. Unaona?
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo kimsingi hapo hatujataja hiyo VETA ambao wanasema watatoa bure na ufundi mchundo. Hatujataja A level ambako kimsingi watu wanalipa ada. Kwa hiyo ukiangalia katika mantiki ya kutekelezeka kwa ilani yenyewe, nadhani hapa kuna ukakasi kidogo. Labda niende haraka haraka kwenye Chadema.
Kwa upande wa Chadema,
Kwa Chadema wanasema ukisoma ukurasa wa 5 watatoa elimu bure ukurasa, ngazi zote, elimu bure ngazi zote. Lakini vile vile wamesema watapunguza kiwango cha marejesho ya mikopo ya elimu ya juu kutoka asilimia saizi ipo ngapi, 15 mpaka asilimia 3, na watasteja huo ulipaji uende kwa miaka mingapi, 25. Sasa kwenye hilo hilo la mikopo, labda niunganishe kidogo na ACT wanaodai kwamba watafuta kabisa mikopo ya elimu ya juu. Sasa kuna vitu viwili vya msingi vya kuviangalia. Kwanza kabisa, faida ya loan board na uwezo wake wa kukusanya mikopo hasa katika kipindi baada ya kupitishwa kwa hii sheria ya loan board ya 2016 ilisaidia makusanyo ambayo yalikuwa yakusanywa kwa miaka mitatu yalikusanya ndani ya miezi 9 tu, na makusanyo hayo yalipelekea wanufaika zaidi waongezeke. Huko nyuma nilisema wanufaika kama 30,000 kila mwaka wameongezeka, wale wanufaika na loan board. Kwa hiyo hiyo ukisoma, ukifanya analysis na kusoma documents za serikali inaonekana ni moja ya faida ambayo imeletwa na hiyo bodi ya mikopo.
Bodi ya mikopo.
Sasa ukianza kuifuta watu kurejesha mikopo, ni dhahiri kwamba unaweza kukuta labda pengine idadi ya watu wanaonufaika wakapungua, lakini vile vile na Road Board yenyewe ikawa inaishi kwa kutegemea ruzuku tu na isisimame kama taasisi.
Kama taasisi.
Kwa hiyo nadhani na hilo nalo ni vizuri kuliangalia katika mrengo wa namna gani linaweza likatekelezeka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna elimu ya ujasiriamali na uwezeshwaji.
Naam.
Hii imegusiwa katika ilani za vyama hivi ambavyo tunavizungumzia hii leo.
Naam, ukiangalia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi hilo limegusiwa kwamba wanataka kuleta elimu ya ujasiriamali kwa watu ambao, yani vijana ambao baadaye wanaweza kujiajiri wenyewe. Lakini ukiangalia kwenye ilani ya ACT, kwanza ilani ya ACT haina neno ujasiriamali. Yani ukifanya quick search hamna neno ujasiriamali. Ukifanya quick search kwenye ilani ya Chadema, ujasiriamali imetamkwa mara moja tu, lakini haijatamkwa katika maana ile ambayo inaonyesha kwamba watafanya nini. Ila kuna kitu kimoja ambacho kimejionyesha, ACT na Chadema wanasema wataweka pesa tena Chadema wanasema watatenga pesa nyingi za kuwezesha vijana kukopa kwa riba nafuu ili waanzishe miradi ya kujiajiri.
Yo, kujiajiri wenyewe.
Sawa eh? Lakini kitu kimoja ambacho sijakiona lakini nimekiona katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema yenyewe itatoa elimu ya ujasiriamali. Sasa nikaanza kufikiria kwamba unawezeje ukampa mtu pesa, na haya ni makosa ambayo yamefanyika sana hata uko nyuma, kwamba unampa mtu pesa za ujasiriamali wakati hana ujuzi wa mambo ya ujasiriamali, hajui mambo ya cash flow, hajui matumizi sahihi ya pesa, hajui kuweka vipaumbele, hajui namna ya kutafuta masoko, na hajui kwamba ule mradi wake kama unatatua matatizo, kwa sababu kimsingi mchumi yupo hapa, labda anaweza kutusaidia zaidi. Ukiwekeza katika maeneo ambayo yanatatua matatizo ya jamii, ina maana mradi wako unakuwa endelevu, sustainable zaidi.
Sawa sawa.
Sasa huwezi tu mtu ukampa pesa nyingi bila kuwa na huo ujuzi, mwisho wa siku unaweza kukuta amezilamba pesa zote. Naam.
Sawa sawa. Hebu tukupumzishe kidogo Dr. Mbunda, tuangalie sekta ya ajira. Upate kunywa maji kidogo.
Naam, asante.
David Kafulila, sekta hii ya ajira ndo kila mtu anaitolea macho hapa. Vijana wengi wanalalamika kila siku mtaani, ukisikia kwamba bwana hatuna ajira, maisha magumu kwa sababu hatuna ajira, ama ujira mdogo kwa ambao wanapata, ambao wana kazi za wanafanya. Vyama hivi tunavyovizungumzia leo wamezungumziaje kuhusiana na sekta nzima ya ajira? Kwanza.
Sawa sawa. Nafikiri cha kwanza katika sekta ya ajira, vyama karibuni kila chama kimeahidi kwamba kitatengeneza ajira. ACT umezungumza milioni 10, Chama cha Mapinduzi imetaja specific kabisa kwamba ni milioni 8, lakini kwa ujumla wake dhana ya tatizo la ajira kwanza ni dhana ambayo iko dunia nzima. Hilo jambo la kwanza. Lakini pia kwenye mazingira ya sasa unapozungumza kutengeneza ajira lazima uonyeshe ni maeneo gani ambayo unaweza ukatengeneza hizo ajira na hayo maeneo yawe na uhalisia. Moja ya changamoto ambayo nimeiona kwenye vyama viwili kwa maana ya Chadema na ACT katika kutengeneza ahadi zao, jambo la kwanza ni tatizo la upande wa namna ya kuongeza mapato, wanaonyesha kushusha. Yaani hawazungumzi sana kuhusu namna atakavyoongeza mapato, lakini upande wa kutoa nafuu kwa watu wanazungumza sana. Kwa hiyo sasa unaona kama ni kitu ambacho kuna mismatch kwamba wanaahidi vitu vingi, wanaahidi kupunguza vitu vingi sana kumsaidia huyu mwananchi, lakini upande wa pili hawaahidi tena kuongeza makusanyo Hawaahidi kuonyesha namna ambavyo wataongeza hayo makusanyo. Kwa hiyo unakuta kuna changamoto ya kupishana, ya mismatch, na hii yote inatokana na populism, yani unafanya siasa za kutafuta kila mmoja akukubali kwamba kwenye sekta ya biashara na masuala ya kodi naweka kila kitu ambacho hawa walipa kodi watakipenda. Alafu kwenye sekta sasa ya kujenga uwezo wa serikali kutoa huduma naweka kila kitu ambacho hao wananchi watakipenda.
Ulikipenda
Sasa hii ni tatizo kubwa kwenye vyama hivi viwili, na ndio maana unasema kwamba hii wananchi wasipoangalia vizuri wanaweza wakatapeliwa, kwa sababu inakosa ule uhalisia. Na Tanzania kama nchi tayari tumeanza kuwa na middle class ambayo inatafakari haya mambo, inasoma pande zote mbili, inasoma uwezekano, ahadi na uwezekano. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ninaliona katika kutengeneza hizo ajira, kwa maana ya namna ambavyo zitatengenezeka. Ukisoma ahadi zile ukaziwianisha na uwezekano, kuna changamoto hiyo ya kwanza. Lakini changamoto ya pili, sasa hivi dunia inapita kwenye kipindi kigumu cha matokeo ya COVID-19, ugonjwa wa corona. Ni kweli kwamba sisi kama nchi kwa kweli nafikiri ndio tunaongoza duniani mpaka sasa kwamba uwepo wa ugonjwa hili kwa status ya dunia mpaka sasa sisi ndio tuko salama zaidi pengine kuliko nchi yoyote. Sasa lakini hiyo haimaanishi kwamba hatutaathirika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tuko sehemu ya dunia. Hii dunia ni kijiji tayari. Kwa hiyo ile supply chain, ule mnyororo wa biashara wa dunia, kwa maana kwamba hawa wengine wadau wetu wa biashara, I mean trade partners, washirika wetu wa biashara, kama kwa namna moja ama nyingine kule wanaathirika, kwa namna moja ama nyingine na sisi huku tutaathirika na athari hizo, japo kiasi kidogo kulinganisha na wao.
na wao sawa sawa,
Na naisema hii kwa with a serious note kwa sababu ripoti zinaonyesha kwamba matokeo ya COVID-19, huu ugonjwa huko duniani umeathiri biashara, umeshusha biashara kwa kiwango ambacho kinatoka 60% ya pato la dunia, global GDP, mpaka 37%. Inafananishwa na wakati wa vita baridi. Kwa hiyo biashara duniani imeporomoka sana. Na hii huwa ni ujumbe mwingine huwa napenda kuambia Watanzania kwamba wanaweza wakaona kwamba tunaendelea na hali ya kawaida wakafikiri kwamba jambo la kawaida. Hapana, kuna kazi kubwa sana ambayo imefanywa mpaka sisi tuendelee kuishi hivi tulivyo kama kawaida.
mambo yanakwenda sawa sawa.
Ukimuuliza Mtanzania kwamba kuna tofauti kubwa kiasi gani ya kabla ya corona na sasa, atakwambia tofauti anayoiona sio kubwa sana akilinganisha na nchi zingine ambazo mpaka leo wengine wako lockdown, yani bado hawatoki, mshahara hakuna.
Hawatoki nje.
Sisi bado tuna serikali inaendelea kulipa mshahara, bado kuna vitu vingi kama vile hali imeendelea kama jinsi ilivyokuwa. Sio kwamba imekuja kwa bahati mbaya, ni kwamba kuna kazi kubwa ya kimkakati kwenye uchumi ambayo imefanyika kufanya hali hii iendelee. Lakini vizuri Watanzania wana simu, wana smartphone, wana internet sehemu yao, wanajua, wanasoma kwamba huko duniani nini kinaendelea. Sasa hii ina connection gani na tatizo la ajira ambalo nitaka nizungumze? Ni kwamba nitegemea Chama cha Mapinduzi wamezungumza kuhusu mikakati mbalimbali ya kiuchumi na ambayo imetazama pia biashara ya dunia na athari za masuala mbalimbali ikiwemo hilo. Vyama vingine vya Chadema na ACT, pamoja na kwamba hapo mwanzo walionyesha kwamba wao wanahofia pakubwa sana kuhusiana na tatizo kama la corona, kwenye ilani zao hauoni vitu hivyo vikipewa uzito, sio tu katika kukabili hayo majanga lakini pia hata kimkakati wa kiuchumi wa namna gani kwamba wanafikiri kwamba hiyo hali ndani ya ilani zao watakwenda kuishughulikia. Ni kwamba wamechukulia kama kawaida. Sasa hii ni pande moja ambayo inaonyesha kwamba no, hawa watu kama hawazungumzi kitu, na kati kitu ni global agenda. Tafsiri yake ni kwamba hata hizi ahadi za ajira Maana huwezi kuzungumza ahadi za ajira kama hautazungumza masuala mazima ya uwekezaji na ambayo sasa ni miundombinu ya uwekezaji na baadaye ilete viwanda, ichochee biashara na mwisho wa siku ufanye biashara ndani na nje, na mwisho wa mwisho biashara na hivyo viwanda vitengeneze ajira. Kwa hiyo kuna mnyororo wa kutengeneza hizo ajira. Sasa lazima uonyeshe kwamba umetibiwa kiasi gani na kwa kuzingatia hali halisi ya wakati huo.
Sawa sawa.
Kwa jambo la mwisho pengine nigusie tu kwenye
Sawa sawa. Nikugusie tu kidogo katika swala hili la ajira. Tuangalie pengine, maana tunapozungumzia ajira ni pana zaidi.
Yes.
Na tuangalie sehemu ambazo pengine vijana wengi ndio wanakwenda kuajiriwa zaidi. Nyanja ya kilimo kwa mfano.
Yes.
Vyama hivi vinazungumzia vipi hasa? Naomba kwa ufupi ili tuweze kukava watu wengi.
Ukitazama Chama cha Mapinduzi kwa mfano kwenye sekta ya kilimo, unaona kwamba kuna attention kubwa sana imewekwa pale. Na mimi huwa nikizungumza kilimo napenda kuzungumza katika dhana pana inayoitwa rural growth. Yaani kilimo hatukichukulii kama wizara moja. Yaani katika tathmini ukitaka kuzungumza kilimo unazungumza maendeleo vijijini. Usizungumze wizara ya kilimo kwa sababu kilimo kina chain kubwa zaidi ya wizara ile moja ya kilimo. Sasa maendeleo vijijini ambayo ndio ukuzaji wa uchumi vijijini, una maeneo gani ambayo sasa yanaweza yakasababisha hicho kitu kitokee? Ya kwanza ni hiyo kwamba okay, kuna ahadi ya Chama cha Mapinduzi ya kuongeza wataalamu zaidi kwenye kila kata na kuanzisha vituo kwa ajili ya wataalamu wa kilimo. Kuna ahadi ya kuweka bima kwa ajili ya wakulima katika sekta ya kilimo. Kuna ahadi ya ndani ya kilimo kule upande wa ufugaji kuongeza eneo kwa ajili ya ufugaji kutoka hekta milioni 2.700 mpaka hekta milioni 6. Hii maana yake ni kutanua ufugaji. Maana ukizungumza kilimo in broad katika dhana pana, maana yake ni mazao, maana yake ni uvuvi, maana yake ni mifugo, maana yake ni misitu. Hiyo ndio kilimo katika dhana pana.
Kwa ujumla.
Na ndio maana huwa tunaita kwamba hii tunazungumza ni maendeleo ya kule vijijini.
Sawa sawa.
Sasa kwa kuna ahadi hizo kwenye upande wa mifugo, kuna ahadi hizo kwenye upande kuongeza upatikanaji wa pembejeo na kwa bei nafuu zaidi. Hizo ni ahadi. Lakini zaidi na zaidi kwenye ile ufanisi wa chaini ya kusaidia hicho kilimo, unaona kwamba kuna ahadi ya kumaliza vijiji vyote vipate umeme. Ni vigumu sana kufanya mapinduzi ya kilimo kule kijijini kama sekta ya umeme imelala.
Haijafika.
Sasa kwenye miaka mitano iliyopita vijiji ambavyo vimepata umeme ni zaidi ya 7,000 kutoka 2018 mpaka zaidi ya 9,100. Sasa serikali imeahidi kwamba, Chama cha Mapinduzi wameahidi kwamba watamalizia. Sasa ni obvious kwamba hivyo vijiji ambavyo ni takriban 3,000 ambavyo vimesalia, kama katika miaka mitano iliyopita ametekeleza vijiji 7,000, miaka mitano ijayo vijiji 3,000 viko ndani ya uwezekano. Umeme huu ni factor, ni kitu kikubwa sana kwenye kusaidia mapinduzi ya viwanda kule vijijini. Kuna ujenzi wa barabara.
Sawa sawa.
Awamu ya tano ilianzisha kitu kinaitwa TARURA, mamlaka kwa ajili ya ujenzi wa barabara vijijini. Inasaidia sana kuunganisha kati ya soko na sehemu zile za uzalishaji. Sasa hivi ni vitu ambavyo tofauti kubwa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi na ilani ya vyama vingine ni kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ni rahisi kuidai, yani wananchi ni rahisi kudai kwa sababu iko very specific.
Sawa sawa.
Yani imeonyesha kwamba kuna hiki, kuna hiki, tutaanzisha vituo 1,000 kwa ajili ya kutoa huduma za kilimo, kuna hiki, kuna hiki, tutakamilisha vijiji hivi, tutakamilisha huduma hizi kwenye vijiji kule, ili kusudi vijiji vikalike zaidi na watu sekta ile ya kilimo katika dhana pana waifanye kikamilifu bila haja ya kukimbia kule vijijini na kupoteza nguvu kazi kule vijijini ambao ni muhimu kwenye kilimo.
Sawa sawa.
Sasa vyama vingine ahadi zao ziko jumla.
Sawa sawa.
Sasa athari za ahadi kuwa jumla inakuwa ngumu kudai, inakuwa ni ngumu kudai.
Kwa mfano Chadema ama ACT wao wanazungumziaje kuhusu kilimo hasa kwa ujumla unavyosema?
Ukizungumza ACT kwa mfano wanazungumza kwamba wataanzisha mashamba makubwa na kwamba yale mashamba na yatatengeneza ajira, na kwa ujumla wake sekta nzima ya kilimo wanazungumza kwamba watatengeneza ajira milioni 5, lakini haionekani kwamba hizo ajira milioni 5 watakazotengeneza Rasmi zitakuwa kiasi gani na zisizo rasmi ni kiasi gani, kwa sababu ikienda hivyo jumla, kimsingi hata sasa kwenye kilimo kuna ajira nyingi kuliko hizo milioni 5.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo walipashwa waweke waonyeshe hizo ajira milioni 5 ni rasmi kiasi gani na ni kiasi gani sio rasmi, kwa sababu ukisema kwamba utatengeneza ajira milioni 5 kwenye sekta ya kilimo peke yake, kimsingi sasa hivi ziko zaidi ya hizo, kwa sababu asilimia 65 wa Tanzania wako sekta ya kilimo.
Wako sekta ya kilimo, sawa sawa.
Kama asilimia 65 ya nguvu kazi yote kwenye sekta ya kilimo, maana yake tunao wengi zaidi huko kuliko hiyo milioni 5. Sasa kama ni rasmi, itakiwa sasa waeleze kwamba hiyo ajira milioni 5 rasmi kwenye sekta ya kilimo inatengenezeka vipi.
Kwa upande wa Chadema? Sawa sawa.
Yes. Kwa upande wa Chadema wamezungumza jumla tu kwamba watashirikisha sekta binafsi kwamba kuhakikisha kwamba wanakuza kilimo. Kama nilivyosema kwamba changamoto kubwa ya Chadema ni wamekuja na mentality ya kila kitu sekta binafsi bila kukumbuka kwamba kuna failure kubwa ya huko tulikotoka kuhusiana na hiyo spirit ya kuamini kwamba kila kitu sekta binafsi inaweza kafanya. Kila kitu sekta binafsi kwenye nchi hizi ambazo sekta binafsi bado iko changa. Unaweza ukasema ndio kwamba itakuwepo, lakini haipo. Unaweza ukasema kwamba hiki tutaipa sekta binafsi, lakini kama haipo.
Sawa sawa.
Leo sekta binafsi ya Tanzania, tulikuwa tunazungumza na watu wa benki, ni kwamba moja ya changamoto kubwa kwenye sekta binafsi ya Tanzania ni kwamba kwa mfano kwenye sekta ya kilimo ni kwamba watu wengi wa Tanzania wanaweka pesa benki kwa muda mfupi.
Tukopo.
Ni saving ya muda mfupi. Hii inasababisha benki zishindwe kutoa mikopo ya muda mrefu, kwa sababu benki kazi yake ni kununua hela na kuziuza hela. Sasa inanunua vipi? Hawa wanaoweka akiba zao pale ndio watalipwa riba, na kwa hiyo sasa kwa maneno mengine kwamba wameuzia benki, alafu benki hii itaziuza hizi hela kwa wanaozihitaji kwa ajili ya miradi.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa wanaoweka wanaweka kwa muda mfupi. Sasa wanaozihitaji kwa ajili ya miradi ya kilimo ni wanazihitaji kwa ajili ya mikopo ya muda mrefu. Hii ni moja ya changamoto kubwa kwenye sekta ya benki kufanya hivyo. Sasa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi wanakuja moja kwa moja wanasema kwamba benki ya kilimo itaongezewa mtaji ili kusudi iweze kutoa mikopo ya muda mrefu kwa ajili hiyo. Huku Chadema wanazungumza sekta binafsi itafanya. Itafanyaje na wakati saving culture ya Tanzania bado haijawa kubwa kuweza kuziwezesha benki hizi za binafsi ziweze kutoa mikopo ya muda mrefu, ila hali zinaweka savings za watu, hawa watu wanaweka akiba zao kwenye benki kwa muda mfupi.
Sawa. Tukupumzishe kidogo Kafulila.